Nani? Wale watu wa nje wanasema baby, eh? Hai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Tusalimiane namna hii. Ninawapenda nyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao furaha kubwa kuwepo mahali hapa. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja Kagunga, kila mtu ameacha kila kitu na uje kupokea kile ambacho kimeandaliwa mahali hapa. Utoe mawazo ya kufikiria yaliyo nyuma. Ya huko nyuma ndio yaliyofanya mke wa Lutu akageuka nguzo la chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Suzana Ezra, ni mke wa askofu mkuu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa kubwa sana kuliko wote. Kama alivyosema askofu mkuu msaidizi, jamani, hapa ndio nyumbani. Hapo ndipo nilipozaliwa, hiyo nyumba hiyo. Pamoja na kwamba ni kuukuu, hiyo ndio ilimzaa askofu mkuu hiyo. Nianze na kuwashukuru viongozi wote ambao kwa mpango wenu, kwa kusudi lenu mlisema kwamba tukutane hapa. Mungu awabariki kwa mawazo yenu. Wachungaji, waangalizi, wachungaji, mmetoka sehemu za mbali. Kuna waliotoka Ikola. Nikwambie, Pasaka hii ni ya kweli. Wengine wametoka Ikola, Mwanza, Dar es Salaam na maeneo mengine. Mungu amewaleta kwa kusudi jema hapa Makombe. Mungu awabariki sana. Watu wote, waumini na wasiokuwa waumini, wa PMC na wasiokuwa wa PMC ambao tuko mahali hapa, niwashukuru kwa sababu mmependa tuanze na ninyi siku ya leo. Na sisi tunasema karibuni sana na Mungu awabariki. Waombaji na wahudumu na wajumbe kama mnavyojiita na mnavyoitwa, ninashukuru sana kwa huduma zenu za maombezi na maombi, maana ninyi ndio mlitangulia kutusafishia njia hii. Mungu awabariki sana. Lakini niwakumbushe neno moja. Katika Pasaka hii tunakwenda kujifunza neno Pasaka ya kumrudia Bwana. Lakini mrudieni Bwana kwa moyo wa kweli. Pasaka za zamani kila mjumbe alikuwa analeta kayamba yake, si kweli? Na kila tawi walikuwa wanaleta ngoma zao, si kweli? Sasa mnaziachia nani huko? Tumrudie Bwana. Naomba tumrudie Bwana. Tunapokuja kwenye mikutano tunakuja kikweli kweli. Tunakuja kikweli kweli. Naomba nizungumze na wewe katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, aliona pale asome mstari ule wa 12 mpaka wa 15. Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 12 mpaka ule wa 15.
Nitasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 12.
Hadi mstari wa 15. Naomba kusoma. Tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja waitimize amri ya mfalme na wakuu wa neno la Bwana. 13. Basi wakakusanyika Yerusalemu watu wengi ili kuifanya sikukuu ya mikate isiyochachwa katika mwezi wa pili, kusanyiko kuu sana. 14. Wakainuka wakaziondoa madhabahu zilizokuwamo Yerusalemu, nazo madhabahu za kufukiza wakiziondoa, wakazitupa katika kijito Kidron. 15. Kisha wakaichinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa pili. Nao makuhani na Walawi wakatahayarika, wakajitakasa, wakaleta sadaka za kuteketezwa nyumbani mwa Bwana. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wanapenda kwamba tunapokutana katika mikutano hii ya Pasaka tufundishane. Kama tulivyosema miaka mitatu minne iliyopita, tulikuwa hapa tukazungumza habari ya Pasaka ya Mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafuatana mimi, tulizungumza habari za Pasaka iliyofanyika Gilgal. Labda nikukumbushe moja ya jambo ambalo tulilolisema. Nilisema kwamba katika Biblia ziko Pasaka 10 kubwa sana. Pamoja na kwamba Israeli walifanya Pasaka kila mwaka, miaka mingi walifanya Pasaka, lakini ziko 10 kubwa. Ile Pasaka ya kwanza tuliona ni ile ya kwanza katika nchi ya Misri, ambayo imeandikwa katika Kutoka sura ile ya 12, ukisoma mstari wa 22 na mpaka 28, ndio Pasaka ya kwanza, na neno Pasaka kwa mara ya kwanza linatamkwa mahali pale. Biblia inasema Israeli wakachinja Pasaka. Pasaka ya pili ilikuwa jangwani. Utaisoma kwa muda wako katika Hesabu ile sura ya 9 mstari wa 5. Wakiwa jangwani wakala Pasaka. Pasaka ya tatu tulizungumzia miaka mitatu iliyopita. Pasaka ya kwanza walipoingia Kanaani katika mji wa Gilgali, imeandikwa katika Joshua sura ile ya 5 na mstari wa 10. Pasaka ya nne ndio hii tutakwenda kuizungumzia asubuhi ya leo. Pasaka ambayo ilikuwa wakati wa mtawala wa Kiyahudi aliyeitwa Hezekia. Tumeisoma katika sura ya 30 Nyakati wa Pili. Ngoja nikukumbushe zingine. Pasaka ile ya tano ilikuwa ya mfalme Yosia. Ya tano kubwa ilikuwa ya mfalme Yosia ambayo ilifanyika katika Wafalme wa Pili sura ya 23 na mstari wa 21. Pasaka ya sita ilikuwa ya Zerubabeli. Pasaka ya sita, wametoka katika utumwa wa Babeli, Zerubabeli akaandaa akafanya Pasaka. Imeandikwa katika Ezra sura ya 6 na mstari wa 19. Pasaka ya saba imefanyika wakati Yesu akiwa kijana. Ilikuwa kubwa Yesu akiwa kijana. Inapatikana katika Luka sura ya 2 na mstari wa 21. Na Pasaka ya nane ni wakati Yesu ameanza huduma yake ya kwanza. Mwaka wa kwanza wa Yesu kuanza huduma, Israeli wakafanya Pasaka kubwa. Tunaipata katika Yohana sura ile ya pili mstari wa 2 mpaka wa 13. Na Pasaka ya 9 ilikuwa mwaka wa pili wa huduma ya Yesu, ambayo inapatikana katika Yohana sura ya 6 na mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Na Pasaka ya 10 ni wakati wa mwisho au wakati wa kifo cha Yesu. Hiyo inapatikana katika Mathayo sura ya 26 na mstari wa 17. Lakini kwa nini zihesabiwe hizi 10 tu? Zinahesabiwa zilikuwa kubwa na kwa sababu zilileta mafanikio katika maisha ya kiroho hata ya kimwili ya wanadamu. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie habari za Pasaka ya kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia, ukisoma Pasaka ile ya 3, hao watu wameingia katika nchi ya ahadi. Walipofika Gilgali wakatengeneza Pasaka, wakala Pasaka na Mungu akaikubali. Lakini wamekaa miaka 400 katika nchi ya ahadi chini ya waamuzi. Wamekwenda kila mwaka wakifanya Pasaka, imekuwa ya kawaida. Hawafanyi kutoka mioyoni, walizifanya zile Pasaka kwa sababu ni desturi. Mungu hakuzikubali, hazijahesabiwa. Baada ya waamuzi, maandiko yanatuambia kwamba Israeli wakadai mfalme, wakawa na wafalme mpaka mfalme Sulemani amejenga hekalu, lakini walifanya Pasaka mwaka baada ya mwaka. Kumbe tatizo likaja kwamba walikuwa na mambo ya desturi, lakini wakawa wameingiza mambo ya giza ya kuabudu sanamu, mambo ya nje wakayaleta mpaka ndani ya hekalu. Maandiko yanasema Pasaka zote walizozifanya Mungu hakuzikubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema akainuka, akamuinua mfalme aliyeitwa Hezekia, mfalme wa 13 wa Yuda. Maandiko yanasema Hezekia alipoingia katika kiti cha enzi, akaangalia hali ilivyokuwa, akasema hatuwezi kuishi maisha haya, lazima tumrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuishi kufanya Pasaka za desturi, lazima tufanye Pasaka kwanza tumrudie Bwana. Na nataka nikuambie kwamba huwezi kumrudia Bwana kama humjui Mungu unayemrudia kwake, kwa sababu inawezekana ulikwenda. Tuna wimbo wa 138 unasema, nilikwenda mbali sana nikamsahau Mungu. Inawezekana ukawa kanisani ukahudhuria Pasaka kila mwaka, lakini hakuna mabadiliko. Hezekia alipoona hivyo akasema lazima kwanza tumrudie Bwana. Na ili umrudie Bwana lazima umjue mtu, mamlaka, nguvu ya mtu unayemrudia. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuingie darasani kidogo. Mama mmoja ambaye anajulikana sana katika Biblia aliosha miguu ya Yesu kwa nywele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia watu darasani kwamba angalia tu tunasoma vizuri Biblia. Yule mama si mmoja, ni wamama watatu walioosha Yesu miguu yake kwa nywele zake, lakini kila mama alifanya tukio lake. Ngoja tulizungumze ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina mama waliojua thamani ya Yesu wakafanya mambo makubwa. Sikiliza nikwambie, ukisoma katika Luka sura ya 7 mstari wa 36, kuna mama mmoja. Siku moja Yesu aliingia Kapernaum. Zilikuwa siku karibu anakaribia kufa. Katika sura ya 7 ya Luka, Yesu aliingia katika nyumba ya Simoni Mfarisayo, sio Simoni Mkoma, Simoni Mfarisayo. Maandiko yanasema watu wakaingia, wakaja wanataka kumsikiliza Yesu. Akaja mama mmoja aliyejua thamani ya kubadilika.
Naomba usikilize pale, Biblia inasema kwamba yule mama alilia, machozi yake yakatiririka miguuni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukio la kwanza, huyu mama alifuta machozi yake kwa nywele zake, baadaye ndio akampaka Yesu mafuta. Ukisoma pale maandiko yanasema wale watu walioketi na Yesu wanamwambia Yesu kwamba huyu, mioyoni mwao wanasema huyu Yesu sio nabii, kwa sababu kama angejua huyu mama ni kahaba anayemfuta machozi kwa nywele zake, alafu amemkubali afanye mambo kama haya. Yesu akawaambia, ninyi hamjui, huyu mama anafanya jambo analolijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishoni Yesu anamwambia yule mama, mama, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua ili kumrudia Bwana nifanye nini kwa Yesu. Watu wakashangaa, watu wakamake tu, huyu mtu anasamehe dhambi, ni mtu wa namna gani huyu? Ni kwa nini? Kwa sababu yule mama alitambua kwamba huyu ninayemfanyia hivi ni nani. Mama wa pili alifanya tukio kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 12. Huyu ni mama mwingine. Biblia inasema pale Yohana sura ya 12 ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 7 ule. Mstari wa kwanza unasema zilikuwa siku 6 kabla ya Pasaka. Yesu akaingia kwa Yohana, Lazaro, yule aliyemfufua katika wafu. Kumbuka tunazungumzia Pasaka ya kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi kumrudia Bwana usiyemfahamu. Huwezi kumrudia Bwana usiyejua nguvu zake. Huwezi kumrudia Bwana usiyejua mamlaka yake. Mama wa pili katika Yohana sura ile ya 12, siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu anaingia kwa Lazaro, yule ambaye alimfufua kutoka katika wafu. Maandiko anasema Mariamu alikuwa na kibweta cha marhamu ya nardo safi. Hii marhamu ilikuwa inanunuliwa kwa dinari 300. Sijui dinari moja ni shilingi ngapi leo, sijui. Lakini ilikuwa ya thamani. Maandiko anasema huyu mama akamimina mafuta yale ya thamani miguuni kwa Yesu. Huyu mama hakulia. Mama wa kwanza alilia. Huyu mama hakulia. Huyu ndiye aliyemimina mafuta miguuni kwa Yesu akayafuta kwa nywele zake. Nataka utambue kwamba mpaka mtu afute miguu ya mtu mwingine, maana yake huyu mama amepiga magoti, ameinama, amenyenyekea, ameshuka sana. Hatuwezi kufanya Pasaka ya kumrudia Bwana kama hakuna unyenyekevu. Haleluya. Lazima tunyenyekee. Biblia inasema akapaka mafuta, halafu akafuta kwa nywele zake. Mafuta ya thamani yale yale kama yule wa kwanza, kwa sababu mafuta haya yalikuwa yanatoka Misri, hayakuwa yanatengenezwa katika nchi yao. Yanatoka Misri, yalikuwa ya thamani kweli. Ndio maana kila mtu alikuwa na maka akiyaona anasema, haya nayo jamani. Anafuta tu yanaharibika kwenye miguu ya Yesu. Na Yesu walikuwa wamemtendea neno ambalo sio la halali pale, kwa sababu kwa kawaida yao mgeni akiingia kwanza aoshwe miguu. Lakini siku ya Yesu hakuoshwa miguu. Na yeye akasema, mbona wakumfanyia Bwana wangu kihalali? Ndio maana akachukua mafuta akamimina miguu kwa Yesu, akaifuta kwa miguu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu tena wakawa na lugha ile ile, wakamaka wakasema, mbona huyu mama anapoteza? Akasema, jamani, ninyi hamjui, huyu mama anaandaa. Wa kwanza alisamehewa dhambi, lakini wa pili anasema huyu mama anaandaa maziko yangu. Haleluya. Pasaka ya kumrudia Bwana. Mama watatu yuko katika Marko sura ya 14. Tukio lile lile. Sura ya 14 ya Marko, Yesu aliingia kwa Bethania. Huyu wa pili ilikuwa Bethania kwa kina Lazaro. Tena watatu ni Bethania lakini kwa Simoni Mkoma.
Ameingia sasa kwa Simoni mkoma. Huyu mkoma alikuwa ameponywa ukoma na Yesu katika Mathayo sura ile ya 8. Sasa anatoa shukurani zake, akamwambia mzee, njoo kwangu, hata siku hizi mbili zimebaki za Pasaka. Maana ya kwanza ilikuwa siku 6, hizi zilikuwa zimebaki siku 2 kabla ya Pasaka. Maandiko yanasema akaingia kwa Simoni mkoma. Akaja mama mwingine. Huyu mama hakumimina miguuni kwa Yesu, alimimina kichwani kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie jinsi watu walivyothamini kumrudia Bwana, wakafanya mambo makubwa. Huyu mama akamimina mafuta kichwani kwa Yesu. Watu wale wale wapo wakapiga kelele wakasema, haya mafuta yale yale, dinari nardo safi ya thamani, marhamu inayonuka. Katika eneo lingine wakasema nyumba zima ikajaa harufu. Wanasema huyu mama anapoteza huyu. Lakini Yesu anawaambia hili jambo umelitenda leo litahubiriwa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kama umekuja katika Pasaka hii kwa moyo wa kumrudisha, ukaacha kwa ajili ya Bwana, tendo hili lina thamani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendo hili lina thamani mbele za Bwana. Haya, tukirudi katika eneo letu, Biblia inasema taifa lile aliposimama sasa Hezekia akasema hatuwezi kufanya Pasaka za kawaida za kila mwaka kila mwaka kila mwaka, lakini tuko mbali na Mungu. Maandiko yanasema akakusanya watu. Naomba msomaji usome sehemu ile ile, sura ya 30 Nyakati wa Pili mstari wa 19 mpaka 20. Tuone kitu gani kilitendeka wakati watu walimrudia Bwana. Nyakati wa Pili sura ya 30.
Anasema kwamba nitasoma katika jina la Yesu. Nyakati wa Pili sura 30 mstari wa 19 anasema hivi:
Ndiyo.
aukazae moyo wake kumtafuta Mungu, Bwana Mungu wa babaze, hata ikiwa si kwa utakaso wa patakatifu. 20. Bwana akamsikia Hezekia akawaponya watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao watu walipokuwa katika taratibu zao za utakaso, Biblia inasema kwamba watu walikaza, yani walikuwa na juhudi, wakaendelea kumtafuta Bwana, wakaendelea kumwomba Bwana. Nataka nikuambie hili. Haleluya. Miaka ya zamani, ngoja nikuambie, kuna wengine hawajui. Mdhamini ametuambia mambo fulani yaliyokuwepo hapo, alafu tukahesabiwa hapo, ulikuwa hapo, tumehesabiwa kwa yale majani uliyosema jana, kumbe ulikuwa unatabiri. Haya majani ya miaka iliyopita, wengine tukiwa vijana hapa, Pasaka lazima uhesabiwe, Christmas lazima uhesabiwe. Alafu yalikuwepo, tunasema kwamba hapa walikaza kumtafuta Bwana kwa kuungama dhambi zao. Wajumbe waumini Bwana, wajumbe, Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka iliyopita tulikuwa na vipindi vya kuungama. Haleluya. Watumishi, tulikuwa na vipindi vya kujikabidhi kwa Bwana kabla ya mikutano kuanza, hata huko makanisani huko, jamani, tunaenda Pasaka, tunaenda Krismasi, tujitakase ili tunakwenda huko, tunakwenda kukutana na Bwana. Biblia inasema walipojitakasa, Bwana aliponya hata magonjwa yao. Bwana alikutana na mahitaji yao. Bwana alikutana na shida zao. Kwa nini? Kwa sababu walijikabidhi, walikaza moyo katika kumtafuta Bwana. Haleluya. Mpaka 27.
25:27
Ndio.
anasema kwamba na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi na kusanyiko lote waliotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli Nao waliokaa Yuda wakafurahi.
Ndio. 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 Ndio.
26.
Ndio.
Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Yerusalemu za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo huko Yerusalemu. 27. Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu, ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni.
Ndio. Naam. Naam. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitaka hasa neno hilo. Watu walipogeuka, watu wakamtafuta Bwana. Unajua wenzetu walikuwa na siku 7, alafu sijui, alafu na ninyi viongozi, ngoja nizungumze na ninyi. Ninyi mmekuwa wavivu wa kumtafuta Bwana. Mtu mmoja alisema jana juzi kwenye kikao, sijui. Mmekuwa wavivu wa kumtafuta Bwana. Eti kwa sababu ya maisha tufanye mikutano siku 3 tu inatosha. Kwa sababu ya maisha hata siku 2 tu. Vipi jamani? Mbona mmekuwa hivyo? Na ninyi viongozi ndio kuwa wa kwanza kutuwezeshea, kutufanya sisi kuwa wavivu. Wachungaji. Mikutano ilikuwa inafanyika hapa Jumatatu mpaka Jumapili. Watu wanakula, watu wanashiba, na wajumbe mlikuwa mnakaa hapa wiki zenu hizi 2. Wiki ya kwanza ninyi kutuandalia, na siku nyingine tunakuja wiki. Sio kweli? Eti maisha bwana, siku 3 tu inatosha. Jamani, walimtafuta Bwana. Maandiko yanasema mpaka walimwomba Mungu, Mungu akasikia kutoka katika kiti cha enzi. Mnapapasa. Ukifika hapa leo tumeanza ibada, kesho tunaanza kufikiri tutarudi namna gani. Na hii safari za usiku sasa ndio tatizo hapo. Tusikia wengine walitapika mpaka nyongo. Ukitapika ndio historia yako kwamba hey, nilienda Kagunga. Afadhali umetapika kwa sababu haitatoka akilini mwako. Haleluya. Ni historia kwamba hey, siku moja nilitapika. Ulikuwa unaenda wapi? Kagunga. Lakini hao watu walimtafuta Bwana. Walipomtafuta Bwana wakabadilika. Naomba katika Pasaka hii tumtafute Bwana kwa moyo wa kweli. Kwanza tubadilike, njia zetu mbaya tuziache, taratibu zetu tuziache, yale mambo tunayofikiria katika akili zetu tuyaache, tumpe Bwana nafasi. Hebu acha Roho Mtakatifu. Tunahitaji katika makambi yenu tusikie Bwana akinena na watu, tusikie Mungu akizungumza na watu huko kwenye makambi. Tukija hapa tumejaa. Ibada njema inaanza nyumbani. Haleluya. Ibada njema inaanza kwenye kambi yako huko. Ukijuzi nilikuwa Mwanza kwenye dhehebu fulani walivyoniita, nikawa naambia wanakwaya kwamba tatizo lenu ni kwamba mnaangaliana, huyu anachezaje, huyu akikosea step. Sasa wewe ukiangalia mimi nachezaje, hata hiyo roho atakuja kweli wakati mimi bado namwangalia mwenzangu. Tumtafute Bwana, tumrudie Bwana aje atujilie. Maandiko yanasema kwamba walipomtafuta Roho akashuka, sauti za makuhani. Tunahitaji sauti za makuhani zisikike mpaka mbele za Mungu, na Mungu akubali sauti zenu, lakini ni pale mmemtafuta Bwana na mmemrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Pasaka ya kumrudia Bwana. Simama mahali ulipo. Ni haja ya moyo wangu tumtafute Bwana. Hebu mwambie Bwana katika Pasaka hii, kwambie sitaki nirudi nilivyokuja, nataka mabadiliko makubwa, nataka sauti yangu ifike mbele za Bwana. Mimi nataka nikwambie kwamba utakapomtafuta Bwana kwa moyo wako, hata yale matatizo uliyoyaacha nyumbani utakuta yameisha, kwa sababu Bwana atajibu mahitaji yako. Bwana atajibu shida zako. Kwa kila jambo Bwana atakuwa tayari kusikiliza. Hebu mtafute Bwana. Karibu praise. Iwe haja ya moyo wako kumtafuta Bwana.
Inamisha kichwa chako. Nataka uweke moyo wako mbele za Bwana mchana leo. Bwana akutane na haja ya moyo wako mchana wa leo. Mwambie Bwana akutane na haja ya moyo wako. Umrudie Bwana. Haja ya moyo wako ni nini mchana wa leo? Umetoka uliko kutoka nyumbani, uko hapa ukutane na Bwana. Haja ya moyo wako ni nini? Kaa karibu na Bwana. Kaa pamoja na Bwana. Nyosha mkono wako niombe. Nyosha mkono wako niombe na wewe. Nyosha mkono wako niombe na wewe. Inawezekana uko pamoja nasi lakini hauko pamoja na Mungu. Lakini Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Asante Yesu.
Ni Pasaka ya kurejea kwake. Ni Pasaka za kupiga magoti mbele za Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Ni Pasaka ya kutafakari njia zetu na ile huduma na ile karama ambayo Bwana ameweka katika maisha yako. Ni Pasaka ya utakaso, ni Pasaka ya kusafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Ilikuwa saa 9 akasema imekwisha. Damu ya mwana kondoo inatiririka, naiona inatiririka, naiona inatiririka, naiona inamwagika. Nyenyekea mbele za Bwana, moyo wako uiname, nafsi yako imsujudie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ninarudi, mwambie Bwana ninarudi. Wana maombi warudi, wana kwaya warudi. Yesu anasema njoo, wachungaji warudi, maaskofu warudi. Biblia inasema ndipo sauti zikafika mbingu za mbingu, ikawa ni furaha kuu, iwe furaha kuu, iwe furaha kuu. Moyo huu ndio ninaouangalia, uliopondeka, moyo unaotetemeka, moyo unaotetemeka unapolisikia neno la Bwana. Bwana anasema moyo wako upige magoti, moyo wako unyenyekee, moyo wako uko mbali, umrudie Bwana. Anahitaji kuonekana, ule moto ukawake katika kazi yake na kanisa lake, nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ukaonekane, kila kilichokufa kikafufuliwe. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, piga kelele, piga kelele, mwambie ulimwambia mwanamke yule, umesamehewa dhambi zako. Nami Bwana, nami Bwana, samehe, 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 narudi nikaribisha kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ali hai, katika jina la Yesu ninasimama patakatifu pa mbinguni. Imetosha kwa kinywa cha mtumishi wako uliyempaka mafuta, amenena neno lako, amenena neno lako. Tulikusanyika miaka 4 iliyopita, miaka 10 iliyopita, inawezekana ni hakika tulikusanyika, hatukuja mbele zako, tulikusanyika, hakuhitaji jina lako, ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni desturi. Leo kwa damu ya mwana kondoo ninaamuru nguvu ya Roho Mtakatifu, ule moto ukashuka kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mfinyanzi, vingirisha, finyanga, badilisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Hai, kwa damu ya mwana-kondoo, gusa huduma, gusa waimbaji, wakaimbe katika roho na kweli, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile roho inayowafunga, roho ya kiburi inang'olewa ing'oke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Useme na wana maombi wale walioweka karama ya maombi ndani yao kwa jina la Yesu, yale mafuta, ule upako Bwana mimina ile sauti ya Roho Mtakatifu ikasikiwe kwa jina la Yesu, wakaliongoza kanisa lako kwa Roho Mtakatifu, ijulikane, tujue namna inavyotupasa kuenenda katika kanisa lako lililo nyumba yako, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, likawe ni kanisa lenye nguvu. Dunia inaomboleza, dunia inatumaini, kwa damu ya mwana-kondoo weka nguvu ndani yao, ikajulikane upo Yesu unaishi milele milele. Yu hai Bwana, kwa damu yako uliwanunua, kwa damu yako ulinunua kanisa takatifu lisilokuwa na madoadoa, kwa jina la Yesu Kristo. Ile huduma ulioweka ndani ya wachungaji ikafufuka kwa damu ya mwana-kondoo, wakalinene neno lako, wakalifundisha neno lako, walinene neno la kweli, walinene neno la kweli katikati ya mataifa yanayodanganywa, yanayofundishwa neno la upotofu. Yehova, fufua kazi yako katikati ya mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Useme na vijana, useme na wanawake kwa damu ya mwana-kondoo. Nami ninalishusha, ninaamuru lile wingu katika mlima, mlima wa Makombe, mlima wa Kagunga, shuka na nguvu zako, shuka na ile radi, shuka na ile sauti, shuka na ule umeme, shuka na ile nguvu, wafunike watu wako kwa damu ya mwana-kondoo. Isikike sauti kutoka mbingu za mbingu kwa ajili ya kusanyiko hilo, kwa damu ya mwana-kondoo. Waliofungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, walioshikiliwa waachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Huduma ziachiliwe, karama ziachiliwe, vipawa viachiliwe, vipaji viachiliwe kwa jina la Yesu. Nyota zilizofunikwa, nyota zilizosimika, huo mwanga ukang'are kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Bwana, imeandikwa, Mungu wa dunia yote, Mungu wa milele, nani kama wewe, mwenye nguvu kama wewe, kwa jina la Yesu. Nami ninaomba yale mafuta mabichi kwa jina la Yesu juu ya mtumishi wako askofu mkuu, wale roho saba washuhudiao mbinguni, roho saba wa Kristo, roho wa Bwana, roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa maarifa wako mcha Bwana. Yehova, weka ndani ya watumishi wako askofu mkuu msaidizi, ndani ya maaskofu, kanisa hili Bwana ikajulikane ni wewe ulilewana, ulilianzisha kwa agano lako kuu, kwa damu ya mwana-kondoo. Tanzania isikie, Tanzania ijue ya kwamba wewe unaishi kwa nguvu na uweza wa jina lako Bwana, na kwa nguvu na mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Bwana uokoe, uokoe makabila yote, Tanzania iokolewe. Tumia kanisa lako, ndio hawa Bwana uliowaita kwa majina yao. Nami naamuru kutoka patakatifu pa mbinguni, kila mkono ulionyoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaweka alama, alama ya damu ya mwana-kondoo iliyomwagika msalabani. Mahali hapa iwe kituo, mioyo yao ya kituo, wale malaika wafanye kituo kwa jina la Yesu Kristo. Tunajiunganisha sasa na mbingu za mbingu kwa damu ya mwana-kondoo na majeshi ya mbinguni. Kagunga isikie, ziwa Tanganyika lisikie, ardhi isikie, milima isikie, uumbaji ukosefu ijulikane. Wewe ndiwe Bwana, jina lako ni Adonai, wewe ni El Gibor, wewe ni El Shaddai, Mungu wa dunia yote, Yehova Mekadesh, wewe ututakasaye. Ninakushukuru kwa neema yako, kwa rehema yako, kwa ajili ya watu wako na kanisa lako, katika jina la Yesu tunapokea huruma, katika jina la Yesu tunapokea msamaha, katika jina la Yesu tunapokea neema. Tukaribishe Bwana, tukaribishe Bwana, anza nasi tena kwa nguvu na moto wa Roho Mtakatifu. Tuko tayari Bwana, kwa jina la Yesu. Miguu yetu ni miguu yako, vinywa vyetu ni vinywa vyako Yesu, na sauti zetu ni sauti za Roho Mtakatifu zikasikika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amina, amina.
Shangilia Bwana, sema amena, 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 amena.
Oh, hallelujah.
Basi ongeza makofi mengi sana na vigelegele kwa ajili ya huduma hii. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na kwa kile ambacho Bwana amekuhudumia mchana wa leo.